Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. 2024 tumekuja na kipindi kinaitwa Makavu Live, na leo kwa mara ya kwanza Makavu Live tupo na mzee ambaye ndio atakuwa ni wa kwanza kuhojiwa katika kipindi hiki katika mwaka huu 2024 mwezi huu wa kwanza, ambaye huyu ni mzee Balindie ambaye ni kwanza na nafasi kubwa sana katika chama cha NCCR Mageuzi katika wilaya, ambaye ni katibu wilaya ya Ngara, lakini vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa chama cha NCCR Mageuzi. Ninaenda kuzungumza naye hapa, lakini swala zima ni kuhusiana na kauli ya walimu wilayani Ngara walioizungumza. Mzee, habari yako?
Nzuri, habari za leo na maraba.
Salama, heshima yako. Mzee wangu, nadhani umefuatilia, kumekuwa na mijadala katika wiki kadhaa kuhusiana na kauli ya walimu wilayani Ngara walioitoa. Kwa upande wako kwanza, unazungumziaje hili?
Ami, ile kauli kwanza inanisikitisha sana na inauma kuona umma wa Tanzania unaaminishwa na kauli ya mtu mmoja, kitendo cha kusema kwamba mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Ngara kwamba ana washawishi walimu wote kuacha mshahara yao wachangie fomu ya mgombea urais na fomu ya mgombea ubunge, kwamba watamchukulia Dr. Samia Suluhu Hassan, watamchukulia fomu na mbunge kwamba watamchukulia fomu. Kitendo kinachokatisha tamaa kwamba hakuna haja ya siasa, hakuna haja ya vyama vingine, kwa sababu tayari wanaonyesha walimu wote ni wana CCM na viongozi walioko Ngara wote ni wana CCM. Sasa kama wako wote na walimu wameshaingia kwenye mkumbo, vyama vingine au uchaguzi unafaidika nini kama sio kuharibu hela za serikali? Ni jambo linaloumiza, linalosikitisha watu. Mimi binafsi kama katibu wa chama NCCR Mageuzi wilaya Ngara na mjibu wa mshukuru wa taifa, nimesikitishwa na kauli ya mwenyekiti wa chama cha walimu ambaye ndio unakuta ndio wasimamizi wa kura, kwa maana ndio waandishi wa kwenye masanduku na ndio wanaohesabu kura, kwamba wanaamini CCM ndio chama peke yake, kwamba ndio wanaosimamia kila kitu na ndio wanachukua fomu. Ni jambo la kuumiza watu. Watanzania hatujafika huko kumwaminisha kila mmoja kwamba rais ndiye anayefaa peke yake na wengine wote hawafai. Jambo baya sana.
Lakini mzee wangu kiongozi, labda nikija kwenye swali, kwa upande wako unadhani labda kauli hii iliyotolewa na mwenyekiti wa walimu wilayani Ngara itaathiri vipi katika upande wa elimu?
Ndugu mwandishi wa habari, baba kwenye nyumba ndiye anayehemea chakula. Ukihemea chakula kizuri, watoto wako wataishi vizuri, watapata afya njema. Nitegemea mwenyekiti wa chama cha walimu kama baba mwenye nyumba awe na ushauri na maelekezo mazuri kwa taifa la Tanzania. Maana yake anapokuwa na mtazamo wake kwamba akili yake yote wanamuona mbunge kwamba ndiye Mungu wa wilaya Ngara, kwamba hadi wamchukulie fomu, inatuonyesha kwamba hata elimu wanayofundisha ni elimu ambayo ni ya kuelekezwa, ya kukopeshwa na mtu kwamba ndio mkaambie hivi. Hawana ile taaluma walitoa darasani, walishaiacha, wameenda kwenye vitu labda niseme vizawadi, labda wanaweza kuwa walishapewa zawadi kwamba Ngara, hebu peleka kwamba mfundishe chama tu, kama mfundishe sisi basi.
Na mzee wangu, labda kwa upande wako wewe ni katibu lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu chama cha NCCR Mageuzi Taifa. Kwa upande wako unadhani labda nyinyi kwa wilaya hii ya Ngara hamna wanachama ambao ni walimu? Kwa sababu kwa kauli hiyo kwamba walimu kwa niaba, wewe ukimsikiliza kwa niaba ya walimu wote na walimu wakuu wilayani Ngara, watachukua fomu kwa mbunge wa CCM na rais wa CCM.
Hata kama wamo wataendeshwa, kwa sababu yule ndiye mwenyekiti. Akiagiza mishahara ya walimu yote ikatwe, hakuna huko ni wa NCCR, mara ni wa Chadema, mara ni wa CUF, maana wote wamewekwa kwenye kivuli cha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwenyekiti ameshabinafsisha hadhi yake na elimu yake, sasa imewekwa mfukoni kwa ajili ya maslahi madogo, ya kuweka mfukoni kwa ajili ya tumbo lake tu, sio kwa maslahi ya taifa. Huwezi kuwa kiongozi ukawa na kauli ambazo hazieleweki.
Na tukimalizia kwa swali la mwisho, labda kwa watumishi wa umma ambao tunawategemea katika kuhakikisha wanatumikia umma vizuri, Mwalimu kama mwalimu ni mtu ambaye kuanzia asubuhi mpaka jioni anakuwa yupo darasani, anatakiwa awe anafundisha watoto ama wanafunzi. Wanapata muda gani, au pia labda hii kiafya kwa upande wa kikatiba pia au upande mwingine kimaadili, mtu ambaye anafanya kazi za umma kujiingiza kwenye siasa moja kwa moja pia, hii kwa unaweza ukaizungumziaje?
Katiba ya nchi haikubali, lakini kwa sababu Tanzania hatuna uhuru wa mawazo, hatuna uhuru wa kifikra, tuna uhuru wa kuelekezwa. Sasa huyu hata mwenye kuwa na ka uwezo wa kujifikiria mwenyewe, hizo sasa ni mbinu mbadala. Lakini wanasema wataalamu, mtu mmoja niwahi kumkuta anasema, nawaambia hao walimu wanaonisikiliza, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Walimu wanapaswa kuwa na maamuzi, wasiendeshwe na mwenyekiti kwamba wao wamchukulie fomu. Kwani walimu wao hawezi kuchukua fomu? Kuacha, yani mwalimu mwenyewe akaenda kwamba mimi nachukua fomu ya kugombea ubunge kama mwalimu.
Anaweza kwa sababu ni haki yake pia.
Sasa wewe unatuambiaje kwamba wote walimu wote tuchange hela kwa ajili ya kuchukua fomu mbunge na kuchukua fomu rais? Inaingiaje akili bwana? Ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo kwamba Watanzania tushafilisika mawazo, tumebaki na akili ambayo ni ya kuelekezwa.
Sasa mimi nikushukuru sana mzee wangu kwa maneno mazuri. Mtazamaji, nadhani mzee wetu amemaliza hivyo. Sasa kwa upande wenu wekeni maoni yenu, mnazungumziaje kwa swala zima hili ambalo limetokea katika wilaya hii ya Ngara, ambapo pia Simamia TV ndipo tumeweka makao yetu makuu. Walimu kupitia mwenyekiti wa walimu wilaya ya Ngara ametangaza kwamba watamchukulia fomu mbunge aliyopo madarakani Ndayisaba George Ruhoro, lakini vile vile rais aliyepo madarakani. Wakati huo tunafahamu nchi yetu kikatiba inaruhusu yoyote kuchukua fomu. Labda nikizungumzia labda kidogo tu niongezee upande wa chama kama cha Mapinduzi, ikifika kipindi cha uchaguzi watakaochukua fomu ni wengi sana. Sasa sijui atamchukulia mbunge fomu katika upande wa chama ama baada ya chama kumpitisha. Kwa hiyo hayo maswali majibu wanayo wenyewe. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G.